Millicent, Millicent, ulikuwa na swali. Leo tuko Isaiah chapter 44. Okay, kama huna swali we proceed. Kuna mtu jana aliachwa na swali? Anyone? Kuna mtu aliachwa na swali jana kwa chapter 43? Anyone? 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 Hiyo TikTok sio safi. Acha tupanguze. Kuna mtu aliachwa na swali jana? Hapo sawa. Kabisa. Okay, so we proceed. Kama hakuna swali, leo tunasoma 44 about God's blessing on Israel. Inasema hivi, that yet hear now, O Jacob, my servant, and Israel whom I have chosen. Thus says the Lord who made you and formed you from your mother's womb, who will help you. Fear not, Jacob my servant, and you, Jeshurun, whom I have chosen. For I will pour water on him who is thirsty. Who is thirsty? And floods on the dry ground. I will pour my spirit on your descendants and my blessings. What does God mean akisema, for I will pour water on him who is thirsty? Nani anataka kujaribu? God akisema, I will pour water on you, you who is thirsty. What does God mean? What does God mean? Yes, Mercy.
Like ata najua kwa akili lakini sijui kuisema na mdomo.
Haya. Uh-huh.
Ata tuseme ata kufeel spiritually. Ata fulfill your spiritual needs.
Okay. Na preacher wa TikTok anasema satisfaction. Okay. Wacha tusikie Shiko.
Niaje teacher?
Poa sana.
I think atatupia Holy Spirit.
Exactly. Atatupatia the Holy Spirit. You remember John chapter 4. Christ and the woman at the well. Alimwambia hii maji kuna sasa maji ingine. Na hiyo maji yule nitapatia hatasikia kiu kamwe. It is the Holy Spirit. The Holy Spirit is that satisfaction, is that spirit, Masi Kasandi, but nilikuwa nataka hiyo jina Holy Spirit. Holy Spirit is that water ile God alikuwa amepromise tutapatiwa. Na the promise of the Father came to pass. Now inasema hivi, and I will pour my spirit on your descendants and my blessings on your offsprings. They will spring up among the grass like willows by the watercourses. One will say, I am the Lord's, and another will write with his hand the Lord's, and name himself by the name of God of Israel. Thus says the Lord, the King of Israel, and his Redeemer, the Lord of hosts. I am the first and the last. Beside me there is no God. And who can proclaim as I do? Then let him declare it and set it in order for us, for me. Since I appointed the ancient people. Yes, Kasandi, uko na swali? Mkono bado iko juu?
Zi teacher.
Okay. Now, since I appointed the ancient people and the things that are coming and shall come, let them show me this to them. Do not fear nor be afraid. Have I not told you from that time and declared it? You are my witnesses. Is there a God beside me? Indeed, there is no other rock, I know none. Yaani Mungu mpaka yeye mwenyewe anasema, mimi as far as mi niko concerned, mimi God sijui ama kuna Mungu mwingine. Yaani Mungu hapa ni kucheza, yani anacheza these other gods. Anasema mi sijui any other god because there is no other god. That is the truth. There is only one God. All these other are gods. So hapa Mungu anasema I do not know any other gods. Na sijui Mungu mwingine place yoyote. So Mungu kama anasema hajui ama kuna Mungu mwingine, wewe unafikiria kuna Mungu wangapi? Mungu ni mmoja. I am the Alpha and Omega. That is the creator of heaven and the earth. Na hii jina Alpha and Omega, the first and the last, Yesu ameirudia kwa Revelation chapter 1. Yesu anasemaga, I Jesus, I am the Alpha and Omega. Hiyo ni jina ya Mungu, the first and the last. Na hakuna mtu anaweza jiita hiyo. So God akisema sijui ama kuna Mungu mwingine, Jesus is not another God. It is the same God. Sijui ama mnaelewa. Mko mnaelewa? Mungu anasema I am Alpha and Omega in the Old Testament. In the New Testament, Yesu anasema I am Alpha and Omega. The same God. You are not Alpha and Omega. Wewe uko na mwanzo na uko na mwisho. Lakini yeye hana mwanzo na hana mwisho. Okay. All right. Those who make an image, all of them are useless, and their precious things shall not profit. There's a time tulikuwa tunaendaga kufanya job Westlands na Parklands. Unajua kuna dini zingine tumiungu twao tunakuwaga tumechongwa. So our supervisor always told us when we went for service delivery, because tulikuwa tunaingia bedroom za hawa watu, maybe anataka the router iwekwe kwa bedroom, so unapata umeingia mpaka kwa bedroom ya jamaa, unapata ako na gold, unapata ako na silver, unapata pesa kwa meza. So si tulikuwaga trained, yani usiguze kitu ya boss mahali umeenda kufanya delivery. But sasa kulikuwa na tumiungu bado kwa hiyo room, kamiungu kabisa ka gold, Kamechongwa, kamewekwa mahali kwa kioo, then kuna incense inawaka, then hapo kuna food ziko offered to that idol. Sijui ama mshaiona idol. Mi nishaiona idol sana sana ziko Parklands. Hawa watu sitaki kutaja, mi sijakuja kuharibia watu kazi zao na dini zao, hapana. But if you know, you know. Wanaekaka kanini hapa, you see? So they pray to that thing, na kuna kamoja, kuna kengine pale, kuna hivyo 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 hivyo. So kwa nyumba unaweza pata ni miungu fulani fulani. So our supervisor alikuwa anatuambiaga tukiwa meeting akitu discharge, alikuwa anatuambia kaeni rada sana, msiende kwa nyumba ya watu muende muangushe Mungu wa watu, sawa? Because sasa hatujui kampuni italipa nini Mungu. Alikuwa tu ana joke, lakini you get the joke. You cannot angusha God then you pay the God. Upatiane pesa ati inunue huyo Mungu, si wanamnunuaga wapi? So that's why God hapa anasema those who make an image, all of them are useless, and their precious things shall not profit. Who will form a god that profits him nothing? Surely all his companions will be ashamed. And the workmen, they are mere men. Watu wale hutengeneza those image. And the workmen, let them be gathered together. Let them stand now. Yet they shall fear. They shall be ashamed together. The blacksmith with the tongs work on in the coals, fashions it with the hammer, and works it with the stretch of his arms. Yaani Mungu anajaribu kusema hizi vitu, hizi miungu anaitaga miungu kama hiyo nakuambia mimi nilikuwa naonaga miungu kwa bedroom za wale matajiri wa Parklands huko nini. Miungu yao iko kwa kioo, wanasujudu kwa hiyo. So God anasema hizo miungu ni watu wamekaa chini wametengeneza. All those who do these things are useless.
Hata ukiona wako na pesa, because pesa mingi usifikirie watu wote wanatafutaga pesa kama wewe. That is one mistake unaweza fanya. Ukifikiria pesa inatafutaga vile wewe unatafutaga, watu wengine huwa hawatafuti pesa kaa wewe. Some people sacrifice their children. Kwa hizi nyumba ulikuwa unapata most of the time, kama ingine nilikuwa nimeenda Ngong Road. Ngong Road Coptic hapo ilikuwa bado ya wase, but hiyo ilikuwa ya hawa watu wana huku na huku juu. Sasa acha nikuambie, mtoto wao ule wa kwanza lazima akuwe amepagawa. Kuna mtoto ameshikanishwa na hizo vitu. So kwa kila nyumba za hawa watu ulikuwa unapata katoto kamoja kako anamwaga mate, ako kwa kiti amefungwa machain. Yes, na ako na help, mtu wa ku care for him or her. Sana sana ilikuwa male children. So they used to sacrifice their children live live. So altar ni huyo mtoi na pesa yote ni huyo mtoi. Okay? So si watu wote wanatafutaga do vile unatafutaga. God anasema hivi, now the craftsmen, they do this thing, they are all useless. The blacksmith with the tongs work on in the coals, fashions this god. Even so, he is hungry and his strength fails. He drinks no water and is faint. The craftsman stretches out his rule. He marks one out of with his chalk. He fashions this god with a plane. He marks it out with the compass and makes it like the figure of a man, according to the beauty of man, that is, that it may remain in his house. Wow. He cuts down cedars for himself. You remember cedars? That is a tree. And takes the cypress and the oak. He secures it for himself among the trees of the forest. He cuts the pine and the rain nourishes it. Then it shall be for a man to burn, for he will take some of it and warm himself. He will take it, kindle it and bake bread. Yani Mungu hapa ni kuenjoy. God anajua sarcasm. Anajua sarcasm na anajua kumock. Anajua kumock vizuri. So hapa Mungu anasema sarcasm kwa zile miungu zinaitagwa miungu. Nyinyi uwaga mnachonga miti, mnachukua miti kwa forest, mnaichonga vizuri inakuwa sanamu. Mnaanza kusujudu kwa hiyo sanamu. Sasa Mungu anasema, si umechukua mti umechonga hii idol. Zile mbao ulikuwa unachonga ukitupa tupa, si bado utazichukua uziweke kwa moto upikie mkate yako ama chakula? Yes. So Mungu wako na hizo mbao ziko left over na huyo Mungu wako ni the same, because they have come from the same pine ama oak ama cedar, mti mmoja. So Mungu hapa ni kuamuka, anasema hizo miungu waga mnajitengenezea sio Mungu halisi, bali ni miti, ni chuma, zingine ni gold, zingine ni silver, haziwezi ongea. Okay? Indeed, he makes a god and worships it. He makes it a carved image and falls down to it. He burns half of it in the fire. With this half he eats meat. He roasts and roast a roast and is satisfied. He even warms himself and says, "Ah, I am warm." Okay? And the rest of it he makes into a god, his carved image. He falls down before it and worships it, prays to it and says, "Deliver me, for you are my God." This is how people are. They make their own gods. Na nilikuambiaga kuna speech fulani tunapenda kusema kama wazazi, na hiyo speech ifai kuwa kwa mdomo yako as a Christian. Put your faith in God, not your children. Unasikiaga mama anasema ama mzazi anasema, huyu mtoto ndiye atatusaidia, tunamsomesha ili atusaidie.
Usifanye Mungu apige mtoto wako. Because Mungu akinotice kuna mahali unapeleka imani yako, atakukosanisha na hiyo kitu. So be very careful where your faith is. Put your faith in God. Don't put your faith in anything. Hata mtoto. Usije sema nasomesha huyu mtoto ndio akuje kutusaidia. No. Mungu wako ndio anafaa kukusaidia. What if huyo mtoto akufe? Kama leo umeona jana shule zimechomeka. 10 girls wamekufa. So sad. Ati kuna fires in our schools mpaka leo hii as we speak 2026. So sad. Hebu niambie kama kuna mzazi alikuwa ameuza ng'ombe, anauza shamba, asomeshe mtoto akisemanga huyu mtoto ndio atatusaidia as a family. His or her hope is gone. So usiku unasema huyu mtoto wangu ndio atakuja kunisaidia. That is blasphemy. You are making your children gods. Put your faith in God. God can never fail. Your children can fail. Some of them, they turn out to become alcoholics and drug addicts. Mtu ulimsomesha vizuri sana mpaka akakuwa mtu mzima, akaenda college, akaenda university, akapata kazi, ni kukunywa. Na huyu ndiye alikuwaga tegemeo lako. That's why unapataga wazazi wengine wako na stress. Akiangalia vile aliinvest kwa masomo ya huyu mtoto, anachoka. Sasa mtoto anashindaga kwa wines and spirits. So never put your faith in your children. Never. Neither your parents. Usiweke faith yako hata kwa your parents. Parents die. Some of them reject us. Some of them hate us. Hatutawahi wa inherit. Lakini Mungu will never cast you away. God will never let you down. And God will never forsake you. Yeye ndiye amekuumba, anajua purpose yako on earth. So put your faith in God, not people. Okay? He burns, somesha mtoto ajisaidie. Akitaka kukusaidia well and good, kama Mungu atapitia hapo. But let not your hope be in your children. And the rest he makes a god, falls down and worships it, and says, "Deliver me, for you are my God." They do not know nor understand, for he has shut their eyes so that they cannot understand, and their hearts so that they cannot understand either. And no one considers in his heart, nor is there knowledge nor understanding to say, "I have burned half of it in the fire. Yes, I have also baked bread on the coals. I have roasted meat and eaten. And shall I make the rest an abomination?" Yani, these people, they are not questioning themselves. Hii Mungu nimetoka kwa forest, nimekuja nikaichonga vizuri, vipande vipande nimeweka kwa moto, nimepikia chakula. Hii ingine natengeneza kama sanamu, then I worship, nasema huyu ndio Mungu wangu. Si ni kama tu ile ambao ulipika nayo githeri. That is how God is mocking the people who make idols. Idols are not gods. They are just mere wood and stone and metal. Okay? Now remember this, Israel, for you are my servant, and I have formed you. You are my servant. You will not be forgotten by me. I have blotted out like a thick cloud your transgression, and like a cloud your sins. Remember, return to me, for I have redeemed you. Sing, O heavens, for the Lord has done it. Shout, you lower parts of the earth. Break forth into singing, you mountains, O forest. Exactly. Now you understand. That's why nakwambiaga Biblia ni mafumbo tupu. Mungu hapa anasema ndio uamini sasa, you cannot take the Bible literally. Ebu kwa hii verse chukua sasa the Bible literally. Sikiza. Sing, O heavens, for the Lord has done it.
Shout, you lower parts of the earth. The lower parts of the earth, shout. Okay? Break forth into singing. Imbeni, you mountains. Sasa unaona Mount Kenya ikianza kuimba. Uanze kusikia wimbo Mount Kenya na ujui nani anaimba. Ni milima zinaimba. It cannot happen. So ni symbolism. God akisema, "Oh mountain, sing. O forest and every tree in it, sing to the Lord. For the Lord has redeemed Jacob and glorified himself in Israel." You see, Bible symbolism. So don't take the Bible literally. Bible ni symbolism. That's why watu wanaingia hapa wanakosa ni nini walikuwa wamekujia. Wanashinda wakiargue kuhusu Biblia. Biblia ni mafumbo na ule ako na answer ya hii the word ni ule alipatiana hii word anaitagwa the Holy Spirit. It is an inspiration of the Holy Spirit. Thus says the Lord your Redeemer, and he who forms you from the womb. I am the Lord who makes all things, who stretches out heavens all alone, who spreads abroad the earth by myself. Yani hapa Mungu anasema mimi ndio creator peke yake. There is no other creator. Mimi ndio muumba mbingu na mimi ndio muumba nchi nikiwa peke yangu. So not even the angels helped God to create. God created one man. Hivyo man solo kabisa, kila kitu. Alicreate everything peke yake. Do you know even in the earth, hata kwa wale wanasema sahii ukipata title deed freehold zitakuwa lease. The governments want to take the lands. Bado the government are just people. They shall fade away. Hizo mashamba bado wataacha. Kulikuwaga na the first president alikuwa na mashamba mingi, ako wapi? Kukakuja the second president, wote wanaingiaga kwa 6 by 4 by 6 na utatoshea. Hata hao wengine usibabaike, watasafiri. There is no man anaweza fightia vitu za dunia na ashinde. Uwezi zibeba, uwezi zibeba. So no matter how unasikia wase wameiba billions, wase sijui wameiba kwa project gani billions, wacha waibe, let them steal. Pesa ishagi kutoka ile siku walianza kuiba ma 19 twende zako, hawajawahi, pesa bado zinazunguka mpaka leo. Money never, money, pesa iwezi isha. You see? So what they have stolen, the Almighty God is the judge. Na kuna vitu wanafanyaga kwa life zao, pesa bado itashuka huku chini. You see? Na hakuna mtu ataenda na viwanja, hakuna mtu ataenda na land, acres of lands. There is none ataenda na hiyo shamba mahali. So hata the New World Order, like right now, NWO, New World Order, wanajaribu vyovyote vile mashamba zitarudi kwao. Sisi tukue sisi ni refugees in our own world. That is what they are trying. But do you know Satan can never own land? Shetani hawezi kuja kuishi kama binadamu ati aseme hii ni kiwanja ni yangu. Hawezi. This guy is a spirit. So these few people, these billionaires, eh? Wale wanataka hizo mashamba bado watasafiri. Anthony LaVey alikuwa hapa 1966. Ule aliandika the Satanic Bible. Where is he today? The high priest of Satan. Where is he? Na his only daughter aliokokanga. Yesu aliokoa mtoto wa satanist ule mkubwa sana duniani, Anthony. You see? So hakuna mtu ataenda na kitu yote. So usisikie ni kama uko na hofu. Toa hiyo hofu kwa nini yako. God anasema, I created everything all by myself. When you read Matthew chapter 5 inasemaga, the humble ama the meek shall inherit the earth. So ni monkey business tu wanafanya. Wanadhani shamba zote zitawarudia. Ole wao, kuna mwenye shamba. Sisi waga tunanunua mashamba, sisi waga tunanunua magari. But do you know God says, And it is the truth that everything, kwanza anasemaga the world and the earth, it is mine, and everything that there is in it, it is mine. Yani kuna landlord. Sisi tunakuwaga tenants in this world. So hata ile siku utanunua kiwanja, useme this land I'm buying for myself, always remember it belongs to God. It belongs to God. You are just a tenant. Hata ukikuwa na title deed. Okay? So usibabaike na hawa watu wanasema mashamba wananyakua, wananyakua, wacha wanyakue, hakuna mahali wanaenda na shamba. The earth abides forever. Okay? It belongs to God. Hakuna mtu anaweza beba shamba. Ati useme sasa hii shamba sikufi, hii shamba ni ya, utaenda tu. Utaenda tu. Kuna wale walikutangulia na utaenda tu. Okay? So don't be frustrated. So he stretched out the heavens alone. He spread abroad the earth by myself. Who frustrates the signs of babblers and drives diviners mad. You see? Ule anafanyaga wachawi wakuwe wenda wazimu ni huyu Mungu sasa. Kuna saa anawapiganga na wanapiga mchawi na madness. Anatoa nguo anaanza kuzurura kwa kijiji. Amepatana na nguvu za Mungu. Who makes the diviners mad? His name is the Lord. Who confirms the word of his servants and performs the counsel of his messengers. Who says to Jerusalem, you shall be inhibited? Who says to the deep, be dry? Who says to Cyrus, he is my shepherd, and he shall perform all my pleasure, saying, Jerusalem, Jerusalem, you shall be rebuilt again, and to the temple your foundations shall be laid again. God hapa anaita Cyrus the High. Unajua kuna Cyrus the Great, alikuwa wa Persia. So God anasema Cyrus is also my shepherd. Na ata rebuild Jerusalem. Kitu Mungu mi huwaga ananibamba nayo ni ati God, you see Cyrus hapa, these guys are not yet in Babylon. Judah has not gone into Babylon. King Zedekiah is not yet born. Bado hajakuwa born. But Mungu anasema wataenda Babylon. And after 70 years watarudi tena. Na ule mtu atawarudisha ni Cyrus the Great. So God is prophesying a man who is not born. Na anamuita by name Cyrus. Na atakuja aitwe na mama yake na baba yake Cyrus. Sijui kama una understand. God is so powerful. Anaweza ana prophesy from beginning to the end. Na hivyo iko ndio itaenda. So what is your life? What is your life? Jana uliona vile alikufanyia kwa life. What is your life? Can't you believe God for another more day? Hauwezi believe God for another week? Can't you believe God for another month? For another year? Na wewe umejionea previously vile alicheza kwa life yako. God is for you. God is not against you. Okay? And he's here to give you a good and a stable future. Now, thus says the Lord God to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have held, to subdue the nations before him and loose the armor of kings, to open before him the door, the double door, so that the gates will not be shut. I will go before you and make the crooked places straight. I will break into pieces the gates of bronze and cut the bars of iron, and I will give you, Cyrus, the treasures of darkness. The treasures of darkness, okay? And hidden riches of secret places, that you may know that I am the Lord who call you by your name, and I am God of Israel. For Jacob, my servant, Israel, my elect, I have even called you by your name. I have named you, though you have not known me. Because Cyrus was a Gentile.
Cyrus alikuwa ametoka Iran, hii Iran moja ya nani? Ayatollah. Cyrus was from that place. Cyrus the Great, he was from Iran. So God anasema nitakusaidia Cyrus ili ubomoe, upige Babylon, ushindane nao na uwashinde, na hata nitakupatia mali na treasures of darkness that you have not known because you have not known me. So God can use anyone in your life, not only Christians. No, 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 no. God anaweza tumia watu wengine kukubarikisha na sio Wakristo, na ajui Mungu. Okay? So usikuage unaweka akili yako sana ukifikiria ati Mungu lazima atoke kwa kanisa yenyu. No, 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 no. Mungu anaweza tumia anyone. Whoever he pleases, he can use. He used Cyrus and you can still use other Cyruses even today. Okay? So usiweke mind yako kwa kanisa sana. Hapana. Mungu anaweza fanya anything. Any questions? Any questions? Yes, God anajua future. That is Jose. Any question? Any question? Anthony LaVey died aki Astro Project. No, no, no. Anthony LaVey died in hospital. The high priest of Satan. Yeye ndiye aliandika the Satanic Bible ya 1966. Alikufaga akiwa kwa deathbed. Shetani mshahara yake ni kifo. Iko tu hivyo. Atakutesa. Atakutesa sana. Yes, any question guys? Any question? Well, in fact, wacha tuingie question answer. Mi naona ni kama nimechoka kusoma. Tutaendelea 48. Tutaendelea, acha niwaambie. Tutaendelea 45 Monday about Cyrus the Great. Any questions? Wacha leo tuingie question answer. Masi? Yes.
Kuna nini, kuna documentary nilicheki, ilikuwa story ya investigation ya Anthony LaVey. Apparently hiyo last part nilisikianga ati aliendanga kwa Astro Project, akaingianga kwa mtoi wake, kwa spiritual dream ya mtoi wake. Kumbe huyu mtoi wake alikuwa anaishi kwa priest. Sasa vile alienda kumpossess priest, aka nini, akasikia mtoi akipiga manduru, ni kama alikuwa ameenda kumdefile. Priest kusikia nduru akanini, walikuwa wamepiganga hiyo investigation, wakajua mzae wake ndio humsumbua. Akakama akaanza kunini, akaanza kumpreia, nasikia ati walisema hiyo sijui silver cord ikatwe. Waka hiyo kumpreia, walikuwa watu kadhaa kumpreia, vile walisema hiyo silver cord sijui walikata aje. So nasikia ati alidedianga huko hivyo aki astro hiyo side ya mtoi wake. After sasa akapreiwa, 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 sasa angeweza kurudi kwa body yake, ati akadedingi hivyo. But hapo kwa hapo hiyo part ya alikuwa aliandikaga hiyo kitabu ya Satanist pia niliona ni true.
Okay. All right, all right, all right. Nasikia Kasandi unachambua sasa. Umeanza kuingia deep. Endelea hivyo hivyo Kasandi kusoma. Kusoma ni poa sana. But don't read the Satanic Bible. Msisome hiyo Biblia. Achaneni nayo kabisa. Hiyo Satanic Bible ndio inatumiwa mpaka kwa makanisa za shetani mpaka leo, mpaka Kenya. Kenya kuna makanisa za mashetani na zinasomaga hiyo Bible ya Anthony LaVey. Zinasoma vizuri kabisa. So don't read the Satanic Bible. Iko in the internet, but don't download and read. Wachaneni nayo kabisa. Haitakusaidia. Okay. Wacha tusikie Maureen amesoma gani? Maureen?
Ticha, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi sijasoma juu hata nakuwa mvivu kusoma juu hata Biblia sijamaliza ticha, naenda huko nini?
Hautaki kusomako Biblia ya shetani?
Mi sitakaki ticha, sisi huku ticha tumetoka kupaka mawe mafuta tukipiga mamawe. Tumemaliza hiyo sherehe zetu.
Jana tumepaka mafuta mawe, tukipiga mamawe tukizunguka tukisema shida zetu.
Naelewa. Na hizo shida ziliisha.
Sijui kama ziliisha.
Baada ya kurusha hiyo mawe yote walikuongeza mshahara.
Hapana teacher, si mi naangalia tu kwa macho, mi niko mbali.
Shida zako si ni kuongezewa mshahara? Mbona huko pia wewe ukizunguka uongezewe mshahara upige mawe? The Kabala.
Ui, yangu Yesu alimaliza Kalvari teacher.
Sawa sawa Maureen, eh? Ulikuwa na swali Maureen ama ni hiyo story ya mawe ilikufurahisha?
Ni hiyo tu umbea teacher.
Umbea iko sawa kabisa. Umbea imefika nyumbani. Tumefurahia na hiyo umbea kabisa. Yes, any other question guys?
Teacher, alafu niko na umbea ingine.
Yeah. Later.
Jana kuna mtoto wa hapa hivi tuko ugenini, so kuna mtoto hapa alikuwa na kakaratasi fulani hivi, so akaonyesha imeandikwa kwa lugha yao, akaonyesha huyo mfanyikazi wa kwao, akamwonyesha hivi mfanyikazi akamwambia, enda utupe, wewe sio Mkristo, wewe ni Muislamu. Nikataka kujiuliza ni nini nikatafuta hiyo karatasi niipige picha nitaitranslate, sikuipata. Na huyo mtoto akuenda kutupa, akamwambia situpi, akaikunja akaipeleka kwa rumu yake. So nilikuwa najiuliza ni nini inaweza kuwa kwa hiyo karatasi, na nikasema kama ni about Christian, huyu mtoto atakuja, huyu ndiye atakuja kutoka kwa hii mambo yao.
Unaona Yesu haogopagi any religion. Yesu huingia mpaka huko. Yesu ndio amecreate, Yesu ndio Mungu, ndio amecreate binadamu wote.
Yeah,
So there is nothing ati anaweza fear. Anaingia Saudi na anahubiri Saudi Arabia na hakuna kitu ataweza fanya. So ule ni Mungu basi.
kabisa kabisa teacher.
Amen. Ataokoka tu.
Na alimwambia situpi, labda sijui ilikuwa ni nini.
Okay. You see many people in different religions waga wamechoka. Many people in different religions wanakuwaga wamechoka sana, ni kushindwa wanashindaga watatoka aje. So na yeye Yesu anawapataga saa zile wako in need ya kutoka. Okay? Without that desire kutoka in your prisons, you cannot see Christ. You cannot see Christ until ufike mwisho mahali una need Yesu. Yesu hawezi kuja kwa life yako. That's why anaitagwa savior. What are you being saved from? What are you being saved from? So fika mwisho, ukishafika mwisho, Kristo atakukujia. Kama hujaokoka, you really need an encounter with God. Yes, any question? Leteni maswali. Leo ni question answer. Question answer. Yes, Princess Liz.
Habari yako teacher?
Mzuri sana Princess, unatupata kutoka wapi?
Saudi Arabia.
All right. Karibu sana Princess, umeokoka ama?
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen, amen, amen. Niambie.
Mi ni kama nimechanganyikiwa kidogo teacher, na naomba usaidizi wenu. Nilikuja huku 2022. So after kukuja huku maisha ya brother yangu ikaharibika, kazi ya mama ikaisha. Then leo ni mimi nilituma ile message asubuhi nikumbuke brother yangu. So after that kuna msichana tunafanya pia na yeye kazi. Brother yangu nikaambiwa jana ni mgonjwa, hayuko mahali poa. But vile nilituma hiyo message leo, huyu msichana akapigiwa akaambiwa kwao watu wawili wamekufa. So nashangaa ni nini inaendelea. Inaweza kuwa inahusika na huku ama
Acha nikuambie Princess, mambo ni mingi. Mambo ni mingi.
Hatuwezi rukia tuseme, ah, unaona Saudi Arabia ndio inakuharibu. Unaona sasa huko kwanza umeandikwa hizo ni story tu. Without a revelation you cannot give an answer. You cannot. So siwezi rukia hiyo story yako niseme ayayayaya, huo Mwarabu ndio anawakula. Hapana. Na tena hiyo si hii, hata si hizo kanisa za kusema naona naona, hakuna kitu tunaona. Sawa. Hapa ni hiyo story kwanza inaenda kwa maombi. Mungu aongee tukiwa kwa maombi, si ati tuongee kabla Mungu kabla tuombe, tuambie Mungu ni nini anafaa kusema. So poleni sana kwa hiyo msiba, first of all, poleni sana. Lakini this spiritual nini matters lazima zikuwa approached vizuri sana. Kesho tuko na maombi hapa hapa, kesho Friday, kuja. Okay, hata kama tunakuombea we kuja, because we cannot know ni nini inawakula kwenyu. You are that point of contact between you and your family in this altar. Unaelewa? So we kuja tuombe, we come tuombe. God ataongea kutoka hapo. Unaweza pata msee atakwambia hata kwa dream, akwambia by the way, princess ni wewe, niliona, nilisikia, niliona. Unaona? Hata visions zinaweza happen. So avail yourself in church. Okay? Avail yourself in church. Kabisa kabisa. Just avail yourself in church. Because mambo ni mingi. Hatuwezi rukia story tuseme iko hivi, hapana. Hatuwezi sema. Okay?
Asante sana teacher, nimekuelewa.
Yeah. Yeah. So kesho kuja maombi, na nimekuona ona siku mbili tatu. Endelea kukuja kwa fellowship, maisha yako itabadilika sana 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 sana. Okay? And I'm very happy ati Princess ameokoka. I'm very happy because kama ungekuwa umeokoka tungeanzia hapo. So endelea kukam, maombi ni saa ngapi? Jose anauliza. Maombi ni saa 3 mpaka saa 4:30 kesho. Kama unataka kuingia Jose, kuna namba yangu iko hapo kwa bio. Just inbox me, utaingia kwa Google Meet. Thank you, thank you, thank you. Unajua makanisa zimeharibiwa na nini? Kuona ni vizuri. Lakini many churches and many pastors. Leo kuna madam ameokoka. Saa hii tu jioni. Ameokoka, amenipigia, pasi tuombe nini nini, nataka kuokoka. Haya, nikamlead kwa salvation. Issue yake kubwa ilikuwa anatakaga kuokoka, lakini wale wachungaji wanapatanaga na yeye ni wale watu wa kuona. Okay? Anaona hii, anaona hii, anaona hii, anaona hii. Huyu madam anataka tu salvation. Hataki kuona, anataka kujua tu Mungu. Why can't you lead such a one kwa salvation? Why? Okay? So sometimes we Christians, hizi kanisa zetu zimekuwa so dramatic. Kila kitu inakuwaga kuona. Kila kitu inakuwaga kuona. Jana nilikuwa nasikiza Pastor Nicholas. Pastor Nicholas was a false prophet, was a false priest, was a false pastor. Sijui kama mmeona hiyo testimony kwa TikTok. Pastor Nicholas was once there. Alikuwa anasema kama kuna kitu Wakristo wanapenda ni kuonewa. Si kuonewa ile ingine ati umenionea, umenionea, ile prophecies wanashikago kwa urahisi sana na hizo. Nikikuja nikuambie Glenn, kwa familia yenu naona mmefungwa. So kitu mtafanya, kila mtu kwenyu, mko ngapi? Mko 20. Kila mtu kwenyu atoe 500, 500, 500. Hii maombi haiwezi enda bila hii 500. Na kwa kanisa unaweza waambia watu, rukeni hii kamba. Ukiruka unaweka kamba chini. Mtu hiyo kamba anaruka na 1000. Generational curse unaziwacha hii side. So ukiruka hiyo kamba, generational curse zimeisha. You see? So lazima utoe dhao. Acha kucheza Edith. Edith lazima unatuma dhao. Huwezi ruka hiyo kamba, siwezi kubali. Hiyo kamba inarukwa na everyone. Ametoa hiyo 1000. Wakiruka, generational curse umeziwacha hii side.
Na yeye pastor amepata pesa, ameweka kwa mfuko. So hizi vitu ndio zimeharibu kanisa. Hata mtu akikuja genuinely, tuna make it a show. Ni kuona, kuona, kuona. Na mtu anataka tu salvation. Imagine that someone amenipigia sahi jioni, nimemlead kwa salvation. Hakuwa anataka story mingi, alikuwa tu anataka kuombewa, nimlead kwa salvation na akaokoka. He's now brand new. Hivyo tu, si mambo mingi, sio showbiz mingi. Go back to the real gospel. The real gospel, it was all about saving the lost souls. Give them an opportunity to be born again. That is the most important thing. Hii story zingine za kuona tutaona kwa kanisa. Okay? Because even 1 Corinthians 14 inakuwa imeandikwa. Mambo ingine haikuangi ya watu wa nje. Inakuwaga watu wa kanisa ndani. Maono, prophecy, nini zinakuwaga za watu wa kanisani ndani. Lakini mtu wa nje ile tu lugha anaweza elewa ni kuokoka. That's all. Akishaingia mtaanza kuprophesy sasa. Lakini why are you prophesying for someone na huyu mtu hata hajui yule Mungu ana prophesy? Okay? Alright. Edith admins, hebu wacheni huyo jamaa ingie kwa nini WhatsApp. Ukizoea kuonewa hautawahi grow, ni ukweli. Some of our believers, sorry to say, wameweka faith in the pastor so much that they cannot do any spiritual exercise. They don't fast, the pastor fasts. They cannot pray. Kama sio pastor ananiombea siombangi. They cannot read the word. Yani lazy Christians, very lazy. If the pastor is not reading scripture, they are not reading. Lazy pastors are lazy congregants. Na pastors wanna take that role. They read, they fast, they pray. Okay? Nyinyi tu mnaambia. So when the pastor comes with a wrong doctrine, haujui. Akikwambia ruka kamba, wewe unaona ni kitu spiritual na hakuna. Eh? Jana nimeona ingine jamaa ananyolewa kwa kanisa. Ananyolewa, like ananyolewa anaenda pale mbele. That is now kukuwa anointed. Kukua inaitangwa aje? Kumwagiliwa mafuta. Inaitangwa aje? Ordination. So this ordination, a very big church, hizi church kubwa kubwa tunazijua mpaka majina. So ananyolewa hapa na anaambiwa hiyo asinyoe hiyo nywele ingine, awache hivyo mpaka zitoshane. So unapata ati hiyo ndio ordination. When did ordination become kunyolewa nywele? Which Bible? You see? So watu huku nje wamejikoroga. If you do not know the Bible, utachanganikiwa huku nje na utachanganishwa vibaya sana. Know God for yourselves. Just know God for yourselves. Itakusave drama. Okay? All right. Wengine wanapewa apple waume. Huko kwa apple mimi naweza taka sasa. Huko tunakula hizo apple vinoma sana. Huko kama unauma apple tunauma kuuma. Akujage huyo mchungaji akujage na apple mingi. Kwanza Wambogo apples, zile apple kubwa kubwa za Wambogo Farm. Glenn anasema kuwatch series ni mbaya ukiwa umeokoka. Which type of series? You see? Kama ni secular okay, kuwatch inalinganaga ni nini unatafuta kwa hizo series. Okay? Inalingana ni nini unataka kuelewa. Kama kesho ni Friday, kesho ni Friday. Mi already niko na movie ya kuwatch inaitwa 2073. 2073 ni movie ingine hatari sana. Devil anatupatia prophecies za end time kwa hiyo movie. 2073. Inaitwa 2073. So already nishai download, nataka kusoma akili ya shetani vile anafikiria. You see? Yeah. So why are you watching in the first place? If it is for entertainment reasons, kidogo unajiangusha. You should not be entertained by the things of the world.
But you can learn the things of the world ili uelewe how to counterattack them with your own faith. So Destiny Connector, na sijasema hivyo ati sasa ati wase wa watch porno. Mi sijasema hivyo. Pornographic materials. Waanza kusema I'm studying. There is nothing studying in pornographic content. Unajua naweza sema hivyo then wase waanze kudownload ngwati ati sasa ati they are, ni research. Hakuna research huko. Utashikwa na shetani huko ukienda kuinvestigate. So si kila mahali unaingizaga mapua yako wewe. Kama hiyo story nimewambia, Satanic Bible, don't read. Ati umeenda ati kuangalia ati shetani anafikiriaje. Wachana na yeye. Si kila kitu una nini? Shika mama. Sio kila kitu unaenda kuinvestigate. Saa zingine unashikagwa huko. Ni kama wale preachers wanaendaga kupreach kwa bar. Ogopa Mungu. Leo leo watasema, "Hey, Bwana Yesu asifiwe," waseme amen. Kesho wakwambie kuja pastor uniombee, lakini kaa hapa. Kabla muombe usikie pastor hata kunywa kidogo tuweze kuomba vizuri. Utakunywa utatoka huko ukiwa mlevi. Wewe ndio ulikuwa umeenda kushikwa. So what you do ni ati si kila kitu una entertain. Okay? Sio kila kitu una entertain. Telegram. Telegram. Telegram ni noma. Kwanza ile kitu wanashikaga watu nayo, wanakwambia hii kitu kwani hujaona? Hii kitu iko kwa Telegram. Link iko kwa Telegram. So huwezi ipata place yote isipokuwa Telegram. Okay? So already wamekushika na curiosity yako. Your curiosity imekushika. So why are you watching in the first place? Why are you watching? You see? Okay. What is the difference between dreams and visions? Dreams and visions are the same. Dreams ni visions. Vision ni maono, ni kizungu tu. Maono. Okay, Glenn? Maono. Lakini sasa kuna maono mbili. Kuna maono ya mchana, ile sasa tunaitaga vision. Then kuna vision of the night. Maono ya usiku ndio inaitagwa ndoto. Okay? Job chapter 33 kutoka 17 hapo. So destiny connector wako anaweza kuwa non-Christian teacher ama yes, anaweza kuwa unbeliever. Anaweza kuwa unbeliever. Hata wife yako anaweza kuwa unbeliever. Yes, inaweza kuwa wewe ndio utalead wife yako ama husband wako to salvation. Na mimi sisemi ati sasa mkatiwe ati na wase wajaokoka, alafu mnaenda nao ati dunda ati kwa sababu wataenda kuokokea mbele. Sisemi hivyo. Okay? Nasema you can preach to your husband to be na aokoke na muoane na akuwe mtu mpoa sana na umteach the faith. Same applies to your wives. Okay? Yes. So destiny connector wako anaweza kuwa unbeliever. God huwa hawork na Wakristo peke yake na born again Christian. Mungu hajashikwa na box yoyote. Hapana. Mungu ni wa kila mahali. Ni wa kila mahali. Hata wanyama. Mnyama anaweza save life yako kama Balaam. Yes. Isipokuwa ni hiyo donkey, Balaam angekatwa na kisu na nani? Na the angel. Okay. Acha tuone. Explain on blasphemy against the Holy Spirit. First of all, ni kujifanya Roho Mtakatifu, Mungu ye mwenyewe, na pia kudharau the Holy Spirit na kutookoka ni the same things. Telegram is addiction, ukiingia huwezi toka. Ni noma. Ni noma. Mi nishaiombea dema hapa 2024. Alikuwa ameshikangwa na Telegram kuruka. Anatoa anaeka. Anatoa anaeka. Ukisikia wamesema kuna vile link, kuna link mpya mahali. Hapo kuna kitu fulani, anakimbia kwa hiyo link, ana download tena Telegram. Ilimsumbua sana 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 kabla asimame. Telegram si mbaya, lakini what you watch in Telegram ndio mbaya.
All right. Can a flesh exist without a soul? Yes, it can exist without a soul. But the flesh can never exist without a spirit. The spirit is the breath of that soul, of that flesh. So what happens? Hii kitu mnaitaga soul. Soul ni emotions, will na desires. Satan anaweza toa soul yako na iweke kando, na hiyo mwili ioperate na mapepo. It is in the Bible, si jaba, iko kwa Mark chapter 4. The possessed man, mwili yake ilikuwa imeshatekiwa over na demons, zilikuwa zinaitwa legion. So huyo msee hakuwa unawekwa pembeni, mwili inafanyishwa kazi kwa sababu iko na breath ya Mungu. So they are taking advantage of that life that you have. Na sometimes many people, they are possessed na hawajui. Some people are being controlled by Satan and they do not know. This driver, because the mind, the soul is the driver of the flesh. Okay? Kunaingia dereva mwingine anaitwa go shetani. That's why don't get drunk. Stop, wacheni kutumia mihadarati. Ukitumia mihadarati hivi, dereva mwingine anaingiaga automatic. Unafanya kitu after zikishashuka ndio unajiuliza nilikuwa nafanya nini? Exactly. Kulikuwa na dereva mwingine kwa mwili yako. That is what you call possession. So soul inaweza eko kando, your will, emotions and desire ziwekwe kando, mwili yako ichezwe nayo na Lucifer. Noma sana. Ati hata mi niombee teacher, TikTok na FB zimenishika. Nitakuombe. First of all, kabla tuombe, TikTok kama ndio inakurudisha nyuma, ingiaga unawatch ile kitu unafaa, toka. Kama ni Facebook, ona, toka. Ukianza kuscroll endlessly, toka. Inakuwaga ni self discipline, lakini ikikushinda kabisa, just uninstall. But that is not the right thing to say, to do, because you really need TikTok. Kuna preaching poa sana kwa TikTok, kuna preaching poa sana kwa Facebook. Okay. Teacher, what was the reason, kabla kidogo tu Philip Mwongela, teacher, what was the reason Satan fight for Moses body go deep? Huwa anasema we go deeper. Moses body ilikuwa ndio ni kama altar. Satan knew what Moses did in Israel, ama for Israel. He knew, alikuwa anaona the general. Sasa ile kitu shetani alikuwa anataka hiyo mwili afanyie ni aitengeneze kama altar. Aikitengeneza kama altar, utafanya sasa Waisraeli waamini mwili ya Musa, waondoe mawazo yao kwa Mungu. That is how Satan does it. Hivyo ndio Satan wagana do, ku replace the Almighty God. So walikuwa wanataka the body of Moses a replace nayo God, ili watu wamsujudu yeye Moses, because they knew. You two, Mungu eh? You two, tu Mungu tulikuwa kwa gari ya Muhindi, alikuwa akiniuzia pombe huku Oman. Hivo niliona napotea vibaya. Okay. Okay, hakuna swali lingine. Wacha tusikize Philip. Philip Mwongela.
Oh, ni aje teacher?
Poa sana.
Oh, mi niko na swali na hii swali ni deep. So ndo maana nimekuwa nikifikiria vile naweza iparaphrase.
Okay.
I hope atanipatia wisdom. So my question is, unaona vitu zina happen, like unaona vile kama watu hivi vile wanapotea, watu hivi wanachomeka kwa dom. Hizi vitu ni recurrent. Ukiangalia wanafua, yani tu in short tu mi vile tu nimekuja kuobserve hizi vitu ni rituals, unaona? So So hii ni swali nimekwanga nao kwa my brain. Like as a Christian, unaona vile unaishi kwa Christ 100%. Kuna design ya mtoi wako unaweza kuwa umemsecure na prayers zako, unapata hizi matragedy haziwezi mfikia, unaona. Alafu unapata saa zile uko kwa Christ hujacover mtoi wako, unapata devil anamchukua premature death, unaona. So is it true like usipokaa kwa Christ hata mtoi wako ako at risk?
Yes. Yes.
Wow. Alafu my second question is like tunaweza duaje juu hii battle ni spiritual so that we can be able to redeem our country. Like hii kitu ni serious, ni kama ni mtoto ako kwa ICU. Like prayers za country sahi is very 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 serious kuliko hata ule mse ako kwa ICU, juu place tunafika ni kama ni one heartbeat away, unaona. So like according to you teacher, unaona like kama sisi wote what should we do vile tunaweza lilia God vile Israelites walililianga God hadi wakakuwa redeemed from the Canaanites?
You see, this is hii ndio shida yetu kama Wakristo. Ni knowledge hatunanga, Mr. Philip. Right now as we speak, kuko na leo kulikuwa na prayers za nchi. I think zilikuwa State House. Ni prayers mzuri kabisa na tunaunga mkono kama Wakristo. Shida ni moja. People hate God. That is they don't want to accept Christ. Hiyo ndiyo ngori. Hamwachi kuiba. Tunaomba, lakini watu wanaiba. Mliona siku ya maandamano, duka zinavunjwa. We are protesting against fuel. Watu wanaingia kwa duka za watu, wanachukua vitu. Come to think of it, weka chini ufikirie. Mungu hana ubaya kusave a nation, but that nation doesn't want what God wants. So prayers hazitawasaidia hata the Antichrist asikuje. Whatever ina happen sahi Philip, these are prophecies zinakuwa fulfilled. But one thing you must understand and know that the word of God is true. Inasemaga, tell the righteous it shall be well with them. That is the word of God. Hata kiumane aje Kenya, kwa watakatifu wa Mungu watakuwa safe. Mungu anajua kuficha watu wake vizuri in a war-torn nation. We are not praying Kenya iangamie. That is not our prayer. This is our home. Lakini watu wakiendelea kukataa Mungu, watu wakiendelea kuua, watu wakiendelea kunyang'anya watu wengine nini mashamba, watu wakiendelea kufanya nini, hospitali hazina dawa, mtu government inaachilia dawa, then huyo huyo daktari ndio anachukua, anaenda anafungua chemist pale nje. So when our mothers, our poor mothers wanaenda kwa hospitali, ama saa zile unapeleka mtoto wako, mnaandikiwa dawa, mnaenda mnanunua pale nje, dawa ilikuwa free. How can God save that nation? How? So it is not about Kenya. It is about watu wafanye what is right. What is right? Angalia sasa mahali mafuta imefika. Angalia mafuta, na mafuta ndio inakuwa imeshikilia kila kitu. Tuko na mafuta Turkana na hatuwezi patiwa mafuta tuweke kwa pikipiki. Is it normal? Pia wewe fikiria, mbona tunanunua mafuta na tuko na mafuta? Iran hawanunuagi mafuta, wanatumia yao. Nyie mtumie yenyu, inauzwa Malaysia.
I don't want to sound political, lakini saa zingine manzee Christians pia nyinyi fikirieni. Mna deal with a very very corrupt nation. Uliona ile siku Makanga alirusha mtu nje because of 50 bob. Huyo msee alipoteza maisha yake because of 50 shilling. Unaua brother yako because of 50 shillings. Which nation are we talking about? Tuiprayie ndio Mungu afurahie nayo. There was a day Prophet Jeremiah aliendaga before God. Alienda kuombea the nation of Israel. God akamwambia usikuja hapa na hiyo maombi. Nyamaza. How can they kill? How can they rape? How can they steal? How can they extort? How can they waibia wase wengine justice? Then you come to me to pray for them. God akamwambia Jeremiah, don't pray for them. Nisha reject your prayers. So kuna vile mnaweza enda kwa Mungu na hizo breakfast. Leo niliona sijui inaitwa breakfast nini ama national prayers za kina Pastor Kimani, Apostle Kimani, na Mungu akatae. Mungu ni Mungu bana. You cannot steal, kill. Addressini kwanza hiyo, wacheni maombi mingi. Tell the government waishi vizuri. Ambia watu wache kukua corrupt. Ambieni watu wache kuuana. That is the real gospel. That is the law of the Almighty God. Si maombi mingi ati Kenya iseviwe, inaseviwa nini? You see, God is angry. God is angry na si Kenya peke yake, the world. God is very angry. Ati pesa inaweza landi Kenya ikuje kwa sababu ya LGBT, lakini kuna watu wanalala njaa. What is LGBT? Mna support the judiciary ipitishe. I don't want to sound political, but kuna vitu najua pia mimi. Pia mimi si nini hivyo, si danda. Why is the judiciary inapitisha LGBT na kuna wasema hiyo 60 billion kuna kitu inaweza fanya? Deal with those things. Wacha maombi maombi mingi ya national prayers as Christians. Deal with those things. Let the government iache kuwa corrupt. Yes, wacha dawa ifike kwa hospitali bana. Wase wanalia huku nje, wanauza mashamba juu ya dialysis za cancer. Na government inaweza put up cancer centers. Inadetectiwa mapema na inatibiwa. They don't do such. Lazima tuende India. Cancer ni so expensive. Our people are dying. Na bado tunasema let us pray for our nation. Which nation? Umeelewa sasa? Let the people live according to how God anataka. You don't need prayers. God will bless the nation. God will bless the nation. So preach to these guys. Let them, wacha wakae fiti. Mtu ana 100 million kwa bag. Anapatwa nayo sio Kimau. 100 million kwa bag. Ameiba from the government. Na huyo ni mtu mmoja. Wewe unafikiria do yote kama ingekuwa accounted for na the government na hakuna corruption, tungekuwa Singapore. Tungekuwa mbele. But these guys are looting left, right na center. Wanaibia the poor people. God is not happy. Then mkuje muombe ati the Kenya ikuwe saved, itakuwa saved aje? Christians, wacheni kujidanganya. Stop lying to yourselves. God is angry with the world. Live a righteous life. That is how God wants us to live. Unaona kama jana hapa Utawala tunaomboleza. Huko shooters Mihango. Nani alimadona makarao? Extrajudicial killings. What are we talking about? The life of a human imekuwa ni kama ya kuku. You can kill. You see? And as a policeman you go scot free. You see? Hizi vitu hazifai kuwa. Live iko hivyo tu. Iko hivyo tu. Philip. Philip.
Yeah, teacher, nimeget.
Yeah.
Oh, so najua like unaona according to me vile mi naona like unapata this thing is kuna this group wanapiga corruption, Na kuna this group ina fight corruption, unaona? So inamaanisha like ile time tutakuja kuungana to pray on one accord, that is the time that God atatusave, si ndio?
God hata save the nation. God ata save watu wake. Always remember that.
Atasave watu wake.
Yeah. Always remember that. God atasave watu wake. Tell the righteous it shall be well with them. That is the word of God. Na difficult times, hata hakuna kitu mmeona. Bado kuna vitu bado hazijakam. These guys are giving us. Why can't we rule ourselves? Ile pesa inatoka kwa mama mboga as tax. Why can't we build the roads na hiyo tax? Why should the World Bank na IMF wakuwe na mkono kwa country yetu? There are so much. It is not only prayers. Philip, you need information pia that there are other nations wanatu control. Like, why? You see? Why can't we decide for ourselves? Lazima kukuwe na mikono zingine za manchi zingine. We have a long way to go, my friend. Mi ni vile sitaki kuongea politics, wacha ni stick to the Bible. Lakini kuna vitu fulani haziendagi poa.
Kweli, thanks teacher.
Yeah. Utasoma hiyo chapter 8 iko kwa Jeremiah. Utasoma. The world ita become harder than even hapa tunaona. Mambo itakuwa mbaya. Yes, Maureen. Then tuingie kwa TikTok. Maureen.
Praise God, teacher, na wa kila mtu.
Amen.
Kwa maoni yangu, mi naona si vibaya nini ma teachers, bishops au wakikuwa political, kwa sababu hata kitambo si kina kama kina Elijah, kina nani, so alikuwa na address nini politicians by then. Hauwezi ona kitu inaenda wrong alafu ukose kuiaddress, kwa sababu nchi ikienda wrong, church ndio inakuanga somehow imeenda wrong. Tumekosa kupinpoint zile vitu zinaenda wrong. Kama sasa hivi venye nchi inaenda wrong, mi naona church ndo tumefail, kwa sababu kitambo, example, kitambo hungeona watu wanaingia church ovyo ovyo kama waizi. Kitambo ulikuwa unapigwa hata hizi ukitorokea church mnachoma. To some point ili ni sisi as tumefail kukosa kupinpoint inaitwa political. Sioni anything wrong with being political.
Okay. Thank you, Maureen. So we need to talk about these things. Sio political ndio Maureen anasema. Hebu angalieni how people live. Philip, how people live. Hebu angalia vile watu wanaishi Kibera. Hebu angalia vile watu wanaishi Mathare. Na kuna watu wako na ma acres and acres and acres of land. And they cannot give to the poor. You see? Mtu uko na millions of acres na ni mtu mmoja, na watu wengine wako Kibera wamefinyana. Mtu anaishi kwa karoom kamoja na watoto kama 7. What are we talking about prayers? Let the people do what is right. Let the people do what is right. Alright, naona kuna msee, hii story ya politics inanikasirishanga kiplani.
So sitaki kuiongea sana, Philip, lakini tukipatana face to face, najua utakuja maybe date 14, maybe utapatikana, tuta debate politics live live, okay? Wacha tusichafue madhabahu na nini, tusichafue madhabahu.
Well.
All right. Thank you, Philip. Thank you, Philip. You got me thinking a lot. Yeah. I am anauliza. Alright, acha nifinye huyu kidogo. I am anauliza, if I'm Hindu but Jesus said the only way to God is through him, but I just found myself in Hindu community. Hindu people, they get born again. There are churches in India. Sijui kwa nini watu wote wanafanyaga ni kama ati wa China wote ni wa China. No! Kuna Christian Chinese, kuna Christian Hindus, kuna Christian Arabs, na kuna Christian Africans, na kuna Christians Europeans. Ni kama usemee sisi wote tumezaliwa Kenya because tumesikiza the gospel, si wote tumeokoka. No! It is a choice you make individually. So kuna Muhindi amesikiza gospel akiwa India na amekubali Kristo. Sasa wewe you can die and go to hell ukisemaga na Wahindi na Waarabu, what about you? It is a personal decision that you make to follow Christ. Wacha kugeneralize people. Utajipata hell na Wahindi wengine wako heaven, wale ulikuwa unasema mnaenda nao huko chini. Okay? Si hivyo. Wake up. Na hii swali inaulizagwa sana kwa TikTok. Kama ningezaliwa as a Chinese, sasa ningeokokea wapi? Let me tell you, Maina. Kuna Wachina wameokoka na wako na makanisa China. Google, angalia kwa YouTube. Iko hata Djibouti na Eritrea, wale wanafungiago kwa country wasitoke. Eritreans wanahaviki kuhepa country zao. Kuna Wakristo in Eritrea na Djibouti. Underground churches. So usiseme oh, watu wara no, wewe, what about wewe? It is an individual decision that you make, not general. Ni kama Wasomali. Wasomali, kuna Wasomali wa Kristo. Wasomali wote si Waislamu. Hapana. No. Kuna wale, even our friend hapa Hisan. Hisan hata nilikuwa naongea na yeye leo. Hisan ni a Somali, pure Somali. Na anakuaga hapa saved. Sasa yako 550, ako date ngapi? 40th day ya fasting. Ako Heaven's Gate. Anaenda 50 days of fasting in Heaven's Gate. Hisan. Na Hisan ni Somali kabisa. So wacha kugeneralize. Wacha kugeneralize. Stop generalizing. Think about yourself. Wewe, je, wewe umeokoka? Alright? Okay, wacha tusikie Kasandi ama ameokoka. Kasandi Masi.
Church iko supposed kuwa inakuwa involved kwa politics kweli?
Unataka kunirudisha bado kwa politics?
Ama kuna thin line?
Yes?
Hiyo ndio ilikuwa swali nikuulize before teacher. Iko supposed kuwa involved kweli?
Wacha nikwambie. Church, the place of the church, it is not about politics. It is about kuambia the kings and the leaders waishi according to vile God amesema. There is no greater office in the world of man chini ya jua greater than the office of the man of God. Hakuna. That's why ulikuwa unaona David, though ni king, Nathan alikuwa anatumwa kwa the king, anamwambia sasa utapata, utakipata, umefanya hivi na hivi na hivi, thus says the Lord. Huu mtoto wako ule ulikuwa unafikiria yeye ndiye atakaa kwa hiyo kiti yako, atakufa. You see? Hezekiah though alikuwa king, a politician, alikuwa anatumia Isaiah. Anaambiwa enda uambie Nehemiah, Hezekiah, this and this and this. The office of the man of God, that is the highest office in the land. Iko juu ya the president of the nation. Huyu president huwaga na rule the nations of men. Na waga na rule the flesh. The office of ministers wa God waga wana rule both spiritual na physical. Wao ndio link between the spirituality na the physicality. Ni kama altars. Don't joke. That's why unaona hata kwa meeting za inauguration ya president wote unapataga lazima kuanza na prayer. Wasensitize the umati that God is God all over the world. Na huyo mtu ndio atawapeleka. Mwezi sema kuja utupeleke kwa no. Kuna mse specific according to the levels of the ministers of God. Si mtu wote. Usifikirie ati sasa ati kutakuwa na inauguration 2027. Ati sasa ati Pastor Muriranja apigiwe ati kuja ati State House. Hakuna State House mimi naenda. Mi bado sijafika. Kuna wale wako hapo. Wako hiyo level ya ku brush shoulders na the kings of the nations. Na wamewekwa hapo specifically na God. Okay, sijui ama Kasandi umesaidika.
Sawa chicha.
Hey, the office of the ministers ni kubwa sana. Kubwa kubwa. So politics ni ya huku duniani. So these ministers wanafaa kukuja kwa the kings and the leaders. Wawaambie, thus says the Lord. Stop who extort the people, the poor. Ishi poa, wacheni kuiba. Okay? Hizi manifesto mlisema fanyeni. Mbona hizi pesa zinapotea na hospitali hazijajengwa? Inafaa kuwa hivyo. Lakini saa hii sometimes unapata ukienda kuongea thus says the Lord, unaweka 500,000 kwa mfuko, unasema Father in the mighty name of Jesus, unasema the line is clear. Line gani clear? Hakuna line clear hapo. Unaenda kuomba, unabarikisha corrupt leaders. Unaambia Mungu ako na nyinyi, Mungu mgani ako nao? Wanaiba left, right na center. You see? Yes, okay. Kasandi, I hope tuko sawa. Kasandi anapenda politics. Oh, this is a politician tuko naye hapa sasa. My friends. Kasandi the politician, MCA wa nini, wa Kariobangi South. Watu wanapenda bahasha za brown. Yes. Watu wanapenda bahasha za brown huku nje. Hawa politicians wetu ni hapana walai. Leo nimeamua tuongee politics kabisa. Wase udhani ati politics ndio waga ina rule. Politics sio waga ina rule. Spirituality ndio waga ina control a nation. That's what utaona this electro nini period. Watoto wenyu wanapotea waende watolewe makafara. Kafara za nini kama unaweza votiwa tu ingia kwa kiti? No. It is spirituality. Spirituality ndio waga inabonga. Okay? Na kuna watu wanaenda sasa kwa the men of God ku oh, tuprayeni nini nini nini. Hata president wenyu si alienda ku kneel down kwa altars. Why is he kneeling down and he's a president? Because altars zinaongeanga na spirituality ndio urule physicality. Ngori sana. Lazima uitane juu ndio chini itii. Iko hivyo. Sasa kuna watu wameivisha mapepo. Sasa wataanza kutoka wakiendaga Nigeria na Congo. Wataanza kuenda. Mtu anakuja na nguvu, mnamfuata. Mko mguu mnatembea kutoka Tao mpaka nini? Mpaka Thika. Mnatembea mkifuata hivi gari za campaign. Kurogwa. Kurogwa. Watu wamekuja na manguvu to control the masses. Na wewe unafikiria tu ni politics. No, politics ni kidogo. Spirituality ndio hubonga. Spirituality ndio huongea. Remember the days of King Saul. Saul knew that David is anointed by God. Vita ilitokea hapo. Spirituality. Eh? Akaenda to the nini of Endor, the witch, kuangalia rada, nirudishieni kingdom. Wapi?
Spirituality rules. Bila spirituality ya nation hakuna kitu hapo. Either you are ruled by Satan or God. Or God. Okay? Jose anasema nijikute. According to what I have seen in my life, spirituality and love is the key to everything. Yes. Okay, any other question, guys? Leo umeamua tuongea politics, but it is okay once in a while. Na mchukue kadi. Chukueni voters card. You vote in. Okay? No violence. Msikuwe violent. Msikuwe violent ati mnataka kupindua serikali. Hapana, pendueni serikali kwa ballot box. Peleka hiyo kura yako hapo. Useme mimi nataka huyu na sitaki huyu. Mimi ni wa one term na ama ni wa two term. Vile tu utaamua ni wewe utaamua. Kuliko violence mshinde mkiuana uana huku nje. Kama ule dem manze alimado juu ya politics. Gala alimado juu ya politics. Ati juu sijui ameandika sijui ni two term ama ni one term. Manze, yani maisha ya binadamu iko so petty. Ni yani kitu ni kama hakuna. Kuuliwa siku hizi inakuwa ni kitu na watu wana move on. Juu ameandika mrengo wake. Yani imefika hapo. Unachukua life ya sister yako kwa sababu ya politics. Na hata ukulagi huko. Bado unarudi hustle yako ya kuuza bidhaa. Hapana. No, no, no. You can do better than that. Haina haja ya violence. Wewe peleka violence yako kwa ballot box. Piga na fujo. Hiyo ballot box wewe piga wewe. Ule una mtu unataka kuchagua chagua. Kuwa kadi. Wacha story ya violence. Okay, wacha tusikie Egunza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mi naomba tu unipatie dakika zangu 10 safi kama itawezekana.
Itakuwa ngumu.
La, wacha tuongee kwenye itafika, unikatize, nitaobey.
What do you want to say?
Lakini nilikuwa nataka kuencourage especially Princess na mtu yote mwenye anafika mahali anaona ako in a despair moment.
What Okay.
Unaona teacher, tujue kitu moja, God wetu ni msoo na God wetu ni kila mahali, na ndio umekuja mahali useme ama uambie pasi ama ukuje kwenye watu wanahubiri neno uwaambie nataka muniombe kwa hii jambo na hii. Si wewe umeongea, ni God amekusukuma pale juu anajua kuna kitu utapata from there.
True. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni God mwenyewe amekusukuma pale, amekwambia enda kwa pale, neno langu utaipata hapo.
Amen.
Unaona, na wale watu ni wangu juu nimewatuma, ndio wakae hapo ndio waweze kukujenga. So ude huwezi mwacha hivyo hivyo tena. Siseme tumemwachilia juu umesema bado utamtafuta baadaye. Nasema tumemwachilia, hatuwezi tumwacha akae hivyo, lazima tumpatie hope. Mwambie God yuko na God ako kila mahali, haijalishi uko Saudi Arabia, uko Kenya, uko Dubai, uko Mombasa, God ako kila mahali. Na wakati unatafuta God, ati God nataka muniombee, hiyo ni initial step yenye umeanza. Na God anasema nini kwa book yake? Kwa Isaiah 43 verse ngoja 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 kidogo tu. Isaiah 43, hata teacher nataka tusome tu naye kidogo.
So,
Isaiah 43 26,
43?
anasema kaa na mimi tuhojiane, useme maneno yako nikupe haki yako. Unaona, mnakaa na God, mnaongea, mnaelewana, unamwambia God, sikia, mi ulinipatia bro yangu ni msick na ulisema wewe unaponya kwa cross, ukasema yote imeisha, si ndio? Hivyo ndio Bible imeandikwa se, hivyo ndio Bible imeandikwa kwa cross kila kitu iliisha, but God, bro yangu hapa ni msick, Mi sina wa kukimbilia, ni wewe ndio umebaki. Anasema akupatia haki yako, mnaongea na kupatia haki yako. God ni amrepresent yako kila mahali na hizi kuangusha. Once umebelieve yuko, kuna vitu zenye God anakufanya ndani ya maisha yako, wewe mwenyewe huwezi understand, huwezi jieleza. Na Shadrach, Meshach na Abednego, God hakusema ati hawatapita kando ya moto, walipita katikati ya moto, lakini katika hiyo pain na katika hiyo hali ya hiyo moto kuchoma, God alikuwa nao. But guess what? Hawakuchomeka. In fact, wale wenye walikuwa wanarushwa kwa moto ndio waliungua, lakini because God ako na sisi, tukiwa kwa hiyo pain, ana make things come through for us. Na hizo vitu zikikuja zinakujanga kama overflow. Hakuna kitu ya God inakujanga ambayo ikikukuja kama wewe bwana binadamu itakuja in singular form, inakujanga ikiwa triples na doubles, na hivyo ndio God work.
Amen, amen. Amen.
So mi ndakushow na ndakushow live, hakuna kitu yenye Mungu hawezi fanya.
Yeah. Amen.
Ukiweka trust kwa God na umwambie God, shughulika na hii hali, believe you me, ata come through. Ataka na hawezi kosa ku come through. Najua amekutuma hapa, najua amekutuma hapa, na sisi tuko hapa, na najua kuna waombezi wengine kama mimi, si ndio?
Sawa sawa.
Kuna naomba hapa, si ndio?
Kweli kweli.
Kuna watu naomba hapa, si ni ukweli? Mi nataka udem akuja na testimony enye God mfanyikia, arudi aseme mi niliona God hapa na hapa na hapa katika jina la Yesu Kristo. Akuja na testimony aseme venye God amemtendekea, ndo wengine tena wafunguke macho wajue kuna God is God mwenye ako in heaven, ule mwenye tunaita Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hajakufa, ako hai na ni God wa kitambo, ni God wa leo na ni God wa kesho, na neno lake lenye liko hakuna siku zinatokanga heaven linakuja kwa earth alafu zinarudi bure.
Amen. Na akafufuka. Amen, amen. Thank you, thank you, Dante. Thank you, Dante. Thank you, Dante, for that contribution. Najua Princess amesikia. Princess amesikia. Na kesho ni prayers. Kesho pia Dante uingie kwa prayers. Ni kusema na kufanya.
Ndaingia.
Ni kusema na kufanya. Ukuje tuombe. Na thank you for that contribution. Na naona ni kama siku moja hapa tutakuja watu wapate time, kila mtu 5 minutes, 10 minutes, ule anataka kuongea 2 minutes, ule anataka kuongea 7 minutes, discussion, discussion. Nilikuwa nafikiria mtazifanya weekend, but tutajua mnakuja because I know you have a lot guys to talk about, na kila msee anaweza taka kujiexpress.
Sawa.
Ni sawa sawa, no problem. Tutaipanga mkuwe mna at least mnapata your minutes, mnaongea, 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 mna discuss. Alright, thank you. Jose Dreamer anasema entry ni kadi, entrance ni kadi. Okay, chukueni kadi, chukueni kadi tafadhali. Chukueni kadi, chukueni voters card, muende mvote wase wale mnataka, but no violence. Any other question, guys? Any questions? Any questions? Any questions? Any questions? Any question? Hakuna maswali, moderators. Okay. No questions. Hakuna. Okay, hakuna. Sawa. Google Meet, hakuna swali pia. Hakuna. Sawa. Maybe I can leave you hata Dante ulikuwa umeomba 10 minutes, maybe mnaweza proceed mpaka saa 4. Because kama hakuna maswali saa 5. Yes, Mr. Walcott from Thika. Walcott.
Hey, Pastor,
Yes.
praise God.
Amen.
Kuna hii swali nilikuwa najiuliza ya Ya nini, kwa Genesis God anaita angels the sons of God. But pia tunaona Jesus was the only son of God. Sasa hapo kuko aje? Nielezea mtu aje mwenye understand, hata mimi si understand.
Okay, angels are sons of God. They are sons of God. According to what? According to being created. According to creation. Yaani unaweza create tu. Hata Adam ye mwenyewe alikuwa son wa God according to creation. Sasa Yesu ni specific sana because he's the only begotten. Kubeget ni kuzaa. Hapo ndio difference. Hebrews chapter 1. Sorry. Yes, Hebrews chapter 1. He is the only begotten. Kuzaa. You see, Walcott, unaweza adapt watoto. Unaweza adapt watoto wa neighbor, unaweza adapt watoto wa wanaitwaje? Children's home. Unaweza, wewe ni Mungu, unaweza umba vitu. Na uzite these are my sons. But sasa shida ni mtoto wako wa kuzaa na bibi yako atakuwa mwana wa kipekee kwako. That is how Jesus is. Jesus is the only, weka hiyo jina, only begotten son of God. Now, when we come to Christians, wamezaliwa the same, wako begotten na God after Jesus. So Yesu ni kama bro yetu kwa kuzaliwa, because the Holy Spirit also begets us. So the same Christ alizaliwa na Roho Mtakatifu ni the same pia sisi tunazaliwa na Roho Mtakatifu. So sisi ni watoto wa Mungu according to kuzaliwa na yeye. Ni serious, very serious business hapa. It is not like the angels. Angels are created, but wewe uko created then unakuwa born again by the Holy Spirit. Ni kitu ingine tuta understand tukifika heaven. It is serious, very serious, that you are a son of God according to being born by the Holy Spirit. That's why unakaa na baba yako mahali anakaaga. Malaika wanatumikishwa kama servants. It is serious, very serious. Okay, I think Walcott tumeget. I think Walcott tumeget.
Imeingia ndani.
Ah, kabisa kabisa Walcott. That is Walcott K hiyo.
Alafu
Yes.
ingine ni unaona kama time ya Elijah wakiwa nao ma prophet of Baal.
Eh.
Unapata si God alisikia alijibu Elijah na moto, but hawa wengine shetani ya huyo the Baal hakujibu. But tunaona saa hizi venye dunia iko, unapata wachawi wanaweza kuna tangu aje au anga make rain, yani wana make rain au wa kitambo hadi saa hii mchawi anaweza fanya kunyeshe na kunyeshe.
Yeah. Yes.
So mbona hiyo time walikuwa wanashindwa, ama ni juu the power of God ilikuwa hapo na darkness iwezi fanya kazi penye God ako?
Yes, that is one.
Ama
That is very true. Another thing Walcott tunafaa kuunderstand. Issue ilikuwa dhabihu imekatwa, imeekelewa kwa altar. Ule Mungu atajibu kwa moto. Ilikuwa so specific. Si kitu yoyote afanye ama afanye hiyo altar ipotee, idisappear. No. Ule Mungu atajibu kwa moto ndio Mungu. So Baali hangeweza kujibu kwa moto kwa sababu yeye si moto. Ni specific. Okay? So whatever mtu anaitwa Elijah aliwaambia ni kuwashika, alikuwa anawashika. Alikuwa anajua Baal hawezi teketeza dhabihu. Lazima mjiteketezee nyinyi wenyewe. Lazima muwashe moto, lakini Mungu haneed uwashe, anawasha mpaka ana nini, analamba mpaka maji. That is the difference. All right. Yes, Walcott, is it okay? Walcott, iko poa?
Iko poa.
Okay. Huyo ndio Mungu wa ukweli. Then kuna mtu unaona anauliza sana Revelation chapter 14:14. Hiyo ni story kubwa sana bro. Hizo ni scriptures mingi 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 sana. Ukiweka scripture kama nne hatutaweza kuenda through because hizo ni vitu mingi sana ziko hapo. Just be specific. Ni wapi ungetaka tuangalie? It is not the whole chapter. No, no, no. Hatuwezi go the whole chapter. Hiyo sasa itakuwa Bible commentary na inatakaga time. User 36 anauliza, teacher, can God use a person who drinks alcohol and has pride and ego, ama kuna watu wanatuchezea? No, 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 no. God can use anyone. Never underestimate the power of God. Ufikirie power of God iko na watu wale wanaendaga Sunday school, si Sunday school, Sunday kanisa. Mungu anaweza tuma mlevi akupatie message yake vizuri. Na this you see, kuna mtu hajaokoka na anaota ndoto ya end time na anakuja anawaambia nimeota Yesu akirudi na hivi na yeye hata si hajaokoka. Because God has created us all, including those who are not born again. Okay? And they can give messages to you. Sasa difference ni moja. To those who have submitted to Christ and they are born again, wako na a special advantage ya protection from God, provision from God. Wako na some things wako nazo na ka wisdom fulani ka understanding ka spiritual than huyu mtu mlevi hajaokoka. That is the difference. But huyo mlevi bado anaweza kupatia maono na Mungu anaweza mtumia. Aha. Any question, any question, any question? Sorry, sorry, nimefinya kimakosa. Mr. Freeman. Yes, wacha tuone Philip. Yes, Philip Mwongela.
Oh, teacher, niko na swali na ile story ya Prophet Samuel. Unakumbukanga kuna place sijui ni First Samuel ama Second Samuel chapter 12 pale Prophet Samuel alikuwa anauliza watu, kuna mtu yote nishaidhulumu, kuna mtu yote nishaichukua cattle zake. Yeah, so my first question is, kuna design ya vile kama vile tunalea watoi, kuna design unaweza lea mtoi wako hadi akuwe kama Prophet Samuel vile anaweza confess mbele ya watu hivyo, hiyo design. Alafu my second question ni, unaona vile Israelites waliitisha king na walikuwa naruliwa na Prophet Samuel through God, unaona kuna design nations inaweza reverse, they go away from the king, wapate their leader is a prophet from God.
First of all, mtoi wako unaweza mleta upbringing ya God kabisa na God amtumie. That is a tick. And that is what God calls us upon to do. God anatakaga tulee watoi wetu kulingana na njia zake kabisa. Na anapenda sana. So make sure mtoi wako unamleta na stori za God. Hizi TV tunaona pia mtoto wako wacha aone Superbook akiwa kadogo, ka understand Paul, ka understand Mary, ka understand Timothy, ka understand these things. You see? Si hizi cartoon zingine peke yake. Kwanza I think tutafanya compilation hapo kwa WhatsApp group. Zile channels ziko kwa YouTube za watoto. Christian channels ziko. Kasandi ziko, Kasandi, Kasandi, Kasandi. Kasandi ziko. Kuna ingine inaitwa Mino. Na inakuanga poa kabisa. Inaitwa Mino. Superbook Mino iko. And this watoto wanaona na wanaona wanateachiwa the Bible. Okay? Yes. Si kuona tu Power Patrol. Unajua Power Patrol na akina Bluey. Hapana, kuna Mino, a Christian oriented channel. So you can upbring mtoi wako kwa mambo ya God kabisa. Na Mungu amtumie akiwa mkubwa. Now about kingship na people choosing, can they reverse na upate yeye mtu amepata prophet nini, ni sawa, haina shida. But shida sasa ni moja, the will of the people. Sometimes Mungu huwa hachoose a leader in your nations.
Sometimes anaachaga mnajikoroga nyi wenyewe. Yes, anaachaga mnajikoroga kwa sababu ya tamaa zenyu, dhambi zenyu, na mnataka asina akalia kwa hiyo kiti. God aliambia Prophet Samuel, hao watu si mimi, si wewe wanakataa, ni mimi. Na ule leader wana choose atakuwa sasa atawanyanyasa. True to God's words, Saul alinyanyasaga Israel sana. You see? Na all the kings wale walikuja isipokuwa kina David, Hezekiah, kina Asa, kina Josiah. You see? So sometimes you can choose right, sometimes you can choose wrong. That is the way it is. Yes, Philip?
Yeah, nimeget, thanks sana. Kwanza hapo hivyo kwa hizo cartoon za watoto manze, hiyo kitu ni muhimu sana.
Tutaweka compilation ya, na kama kuna mtu anajua katuni ya watoi zile za Christian vizuri kabisa, aweke hapo kwa page yetu ya WhatsApp ili pia sisi tusaidike wale tuko na babies kwa nyumba. User 113 anasema, teacher, utajuaje prophecy yenye imetoka kwa God na ile fake? Deuteronomy chapter 18 inasemaga, ukitaka kujua prophecy ni ya God, hiyo prophecy ita come to pass. Isipo come to pass, haikuwa ya God. So time will tell. Prophecy wacha wa prophesy, lakini isipo si ya God na haikuwa ya God. Alright, sawa sawa. Maswali zimeisha? No questions? Wacha nifanye research ya cartoons. Yes, fanya research ya cartoons. Watoto wetu wasaidike. Kuna ile inaitwa Mino. Mino. Naona Mr. Kush anafanya hivi. Ni kama kwake kumewaka macartoons zile si za Mungu ndio zinaonwa huko. Mr. Kush, sijui ama wako wanaona mambo ya Mungu.
Kweli teacher, wangu nimeishi kuwawekea Christian cartoons kutoka kitambo na anazipenda sana.
Hmm? Wow. Wow. Unasikia ni possible?
Hata saa hii moja nasikiza ako kwa Christian cartoon moja mzuri sana. Hata hizo Superbooks teacher zinakwanga ziko fiti sana.
Manze, Kush, tupatie hizo majina utuwekee kwa group.
Yeah.
Tuwekee kwa WhatsApp pia watoto wetu wafaidike.
Tafanya research, teacher.
Yeah, utuwekee hapo ndio at least watoto wetu waache kupotea. Juu unajua watoto wetu huku nje wamepotea kuruka. Joshua, najua kwako kumewaka moto. Joshua, kwako kunaona nini? JB Joshua. Wanaona gani? Joshua hawezi ongea. Frida, najua maybe kwako kunaona kitu tofauti sana. Eh? Na wale wanajua hizo majina tuwekeeni kwa nini ndio tusaidiane, because hawa watoi siku hizi shetani anawatafuta. Anawatafuta na njia zote. So usipokaa rada kwa television, mtoto wako anaweza ona vitu zingine za maajabu. Za maajabu sana. Usiku anaota akikimbizwa kila saa. Lazima ukuwe very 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 wise. Now, Daughter Zion anauliza, who are the two witnesses according to Revelation chapter 11? The two witnesses si watu wawili like ati mimi na mtu mwingine, hapana. The two witnesses ni the Gentiles, wale watakubali Yesu. Gentiles ni mtu wote si Myahudi, lakini amekubali Yesu. Another one ni Myahudi, watoto wa Abraham wako mpaka leo na ameokoka. Those are the two witnesses of Jesus Christ on earth. So ni Wayahudi wote wale watakuwa wameokoka na all the Gentiles all over the world, hata kama ni watu mita 2 watakuwa wameokoka, wao watakuwa witnesses for God. So they are not two people. Okay? Sawa sawa. Naona maswali zimeisha. Kama maswali zimeisha, mtanikubalisha hata mimi ni rest, hata mimi nipumzike tu. Yes, Mino Laugh and Grow Bible. Inaitagwo hivyo. Mino Laugh and Grow Bible. Tuweke Ashama, tuweke hapo kwa group, tuweke hapo kwa WhatsApp ili watu waone. Inasaidiaga watoto wetu sana kusoma Biblia na pia Superbook. Haya, sawa sawa manzee, mi hata nimechoka choka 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 kukaa chini pia.
Sijui tupate intercessor tuombeshe, then we say the words of the grace. Tupatane Monday. Kesho first tutatokea prayer kesho. Yes. Anyone atuombeshe ama niwaache hizo dakika 20 mdiscuss? Okay, wacha niwapatie to discuss those 20 minutes maybe. I don't know. So let us pray. Nani ataombesha? Tumalize then watu wale watataka kutoka, they will just discuss.
Hata mimi tuombe.
Okay, Georges.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, twaja mbele zako ni jioni njema Baba, umekuwa na sisi kuanzia vile tulianzia hii session ya leo, umetuongoza, umetupa nguvu yako Baba, pia umesaidia mwalimu wetu maarifa ile atakayotugawia Baba, ndio pia sisi tukila hii chakula ya roho Baba, tusikie kama tumetosheka Baba, ili pia na sisi nguvu yetu ongezeke, na tunapoendelea na katika yale tunapatana nayo kwa maisha, pia Baba tukuwe na hiyo maarifa tumepata Baba. Baba, katika jioni ya leo pia tunakumbuka kwa wale wako na mahitaji yao, kwa wale wanaombea ndugu zao, familia zao, walio katika ugonjwa, walio katika hali ambayo si ya kawaida. Baba, tunaomba Baba, tunakuomba Baba warehemu Baba katika yote wanaoshika Baba. Pia Baba, tunakuomba jioni ya leo tukienda katika usingizi Baba, tunaomba uwepo wako uwe na sisi, tusishikwe mateka tukajipata tuko katika mikono ya adui Baba. Tunaomba pia ukumbuke watoto wetu, waongoze na pia uwaepushe na maovu ya dunia Baba. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen, amen, amen. Amen. May the grace, thank you, Georges. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Jesus Christ,
Amen. Amen, amen, amen. Watu wanataka kuniona inbox, ni chatini, ni chatini sasa. Niko free mpaka saa hiyo saa 5. Okay? Sasa God bless you and good night. Watu wa TikTok, good night.